Najisikia kama napagawa, kama vile nimekula dawa. Najisikia nataka kugawa, nataka kunawa na nataka kupaa. Hey yo, it's Chemical, Chemical like Chemical Flows, Chemical mingi mingi mwana lubao. And you're watching Kaskazini Mix. We be killing them. Hatutaki kubatobato na watoto.
Yeah, mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu tena. Leo tuko Club 71 katika usiku wa BEKA FLAVOUR, lakini katika usiku huo tuko na Chemical, mkali wa rap Tanzania. Eh bana Chemical, mambo vipi?
Popa.
Umependeza sana.
Nashukuru sana.
Unazungumziaje usiku wa BEKA FLAVOUR usiku wa leo?
Nimefurahi kwa sababu ni mara chache sana msanii anapoamua kufanya show ambayo anaitwa wasanii wenzake. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo kubwa.
Umefanya collab na Beka na unamzungumziaje ufanyaji wake wa kazi?
Beka kusema kweli iko vizuri. Kwa sababu nakumbuka ngoma ya Sari nilivyofanya naye, ni mtu ambaye alijitoa kwa moyo, sio kama mtu nilimshurutisha ama nini mpaka siku ya video na nini. Kwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kupata kitu kizuri. Kwa hiyo naweza kusema yuko vizuri. Yeah.
Sawa. Sasa hivi Tanzania kuna matamasha mengi kidogo. Tunaona kuna Wasafi, kuna Fiesta, lakini pia mwanadada Nandy amefanya pia matamasha yake. Sijui ushagawahi kuwepo kwenye tamasha la Nandy?
Hapana, hapana, sio.
Tatizo ni nini? Why?
Sio kusema ni tatizo kwa sababu nahisi yeye anavyoanzisha tamasha zake anakuwa na tayari ashajipanga ina wasanii watakaokuwepo na nini, lakini Nandy kama Nandy nahisi anatoa chachu, sio tu Nandy, msanii yote ambaye anafanya matamasha yote, hata Beka leo inakuwa kama chachu kwa wasanii wengine kuwa tayari kufanya show zao. Mimi kwa mfano nilikuwa na tour yangu mwezi uliopita ilikuwa ni ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nahisi inawapa nguvu wasanii kuwa tayari kuandaa matamasha yao wenyewe kuliko kutegemea media ziandae show.
Neno moja kwa Nandy la kumtia moyo au labda wito kwa wanawake wanaofanya mziki.
Aendelee kufanya anachofanya, asikatishwe tamaa, aendelee kufanya anachofanya.
Sasa hivi kwa upande, nirudi hapo hapo kwa upande wa kina dada. Sasa hivi kuna video ambayo ina trend sana mtandaoni ya mwanadada Menina. Nadhani utakuwa umeipata, lakini nataka kujua kwa upande wako unazungumziaje hili swala la wanawake kushutumiwa sana na haya masuala ya video chafu na vitu kama hivyo.
Okay.